Karibuni tena wapenzi watazamaji, leo tumekutana tena na Sheikh Mwaipopo kuzungumzia vitu ambavyo baadhi vina trendi sasa hivi mitandaoni, ikiwemo swala hili kubwa zaidi la Ustazi Juma Namusoma kutaja jina la Kishki na kumuhusisha kwamba yeye anamharibia ugali au yeye sio shehe na kumwambia mambo mengine mazito sana Sheikh Nuruddin Kishki. Nipo na Sheikh Mwaipopo nione mtazamo wake kuhusu juu ya hili sakata ambalo lina trendi sana mitandaoni kuhusu huyo Ustazi Juma Namusoma pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kwa mtazamo wako najua hili jambo umelisikia, swala la Ustazi Juma Namusoma na Sheikh Nuruddin Kishki, una kipi cha kusema?
Ashekh, yani haya mambo mbona yako wazi sana? Na bahati nzuri leo nilikuwa nahojiwa na vyombo vya Kiislamu. Haya mambo yako wazi, ni jambo la kishenzi la kihuni, alikubaliki duniani kokote kwa watu wenye akili timamu. Kusimama wewe unakuwa mbadala wa Mungu kueleza maovu ya kiongozi wako wa kiroho au wa kidini, haikubaliki popote pale. Na yani haikubaliki. Kwa hiyo Juma Namusoma kiukweli amekosea. Na nichukue na sahihi kuambia Waislamu tupunguze sana kubebana kwa maslahi ya majina au kwa kuogopana, vinginevyo hii dini itafeli tu. Juma Namusoma amekosea, na ni jukumu la mashehe, ilipaswa wamwite kabla hajafika huko alikofika. Na nimwambie Bwana Kishki, wanaokuzunguka ndio wanaokumaliza. Wanaomzunguka Kishki ndio wanaomaliza. Wangekuwa ni wema, wangemwita huyu, wangemwita njoo utueleze au maneno unayomsukumia Kishki ambaye ni shekhe, ni mwalimu wa dini, ni mtu anayejitahidi kwa ajili ya Allah, wewe umepata wapi? Ingeleta tija. Lakini watu wote wamekaa kimya kama hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo viongozi wa dini wajitafakari kama wanafiti hivyo viatu walivyovaa.
Na kwa namna vile alivyozungumza mpaka ikapelekea yeye mwenyewe kujishuku kwamba akisema mbuzi akichoma sindano, akichomwa sindano, video ambazo wanasema wanazo kama ushahidi hatujaziona mtandaoni, lakini wanasema wao wanao kama ushahidi kwamba mbuzi akichomwa sindano anazimia wakati wa dua, na anasema kwamba ukisoma dua zile zinakuwa zinakubalika kwenye kitabu cha Qur'ani na mafundisho yake kwa kupitia Uislamu.
Kwa yani ukisoma Qur'ani mbuzi anazimia.
Ehe, kwenye kusoma dua.
Ndio.
Hii iko vipi?
Sikiliza Sheikh bwana. Unajua ndio maana tunaonekana Waislamu kuwa ni washirikina na kumbe sio washirikina. Na wala Uislamu haukufundisha ushirikina. Uislamu ni dini iliyonyooka ya haki tena ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah. Wapi mtume aliwahi kusoma dua mpaka mbuzi akafa alafu akafufuka? Wapi? Wapi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusoma mbuzi mpaka akazimia na akafufuka? Wapi? Kwa ni maneno ya uongo ambayo hayana maana yoyote. Dua ipo, kama umemwagiza mgonjwa kuleta mbuzi alete, mchinje, kama kafara ipo, wala mimi sipingi, wanaviona wote wanakubali, mashehe wanakubali, lakini unaichinja kwa niaba ya Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka basi. Lakini mambo sijui umesoma dua mbuzi kafa, sijui ngamia mimi hiyo elimu hiyo sina. Na wala sidhani kama nitaikubali. Hapana.
Anasema yeye mwenyewe kwa mujibu wa Ustaz Juma anasema watu wanaofanya hivyo ni watu ambao wenye makarama. Kwa hiyo mwenyewe pia ana makarama. Kwa hiyo sitaki.
Nani ana karama kuliko mtume Sheikh? Hebu watu waulize, ni nani mwenye karama kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani? Ni nani mwenye muujiza kuliko mtume aliyepewa Qur'an? Ni nani? Ni nani mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nani? Kwa ni mambo tunafanya ya usanii katika dini. Ni usanii katika dini.
Ndio.
Na ili ni wauase sana Waislamu tuache mzaha kwenye dini. Tukisimama kwenye dini tusimame kama wa kweli.
Na kwa Sheikh Nuruddin Kishki alivyoelezea lile tukio, watu wanakaa huku na huku kwenye bahari, mtu anasema asalamu alaikum, mtu anajua anazungumza na majini, kumbe ni mchezo. Ndio swala lilomgusa zaidi. Wewe unazungumzia vipi kwenye mtazamo wako na vitu ambavyo ulivyokutana navyo kwa watu waganga na watu wa dua kama hivi watu wanavyotapeliwa na kudhulumiwa?
Kwanza hakuna mwanadamu anaweza kaongea na jini, ni uongo. Huyo jini anaongea na wewe umemwita muda gani? Na yukoje huyo jini? Ni usanii tu.
Tufike sehemu turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Haya maisha tunayotafuta kwa pupa, Allah ndio anayetoa. Kwani watu wote wenye maisha walizulumu, walifanya sanaa kwenye dua. Kwa hiyo huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hiyo kitu haipo.
Hiyo kitu haipo.
Haipo, ni uongo. Hakuna kuongea na jini wala nani. Unaongea na jini, jini nani amekwambia jini yuko baharini mpaka uongee naye? Ni uongo.
Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza ukasema kwamba Ustazi Juma amekosea kumkashifu maneno ya alotoa dhidi ya Nurdin Kishki.
Mimi niseme ndugu mwandishi, Juma Namusoma mimi nasema kweupe, mimi sina ugomvi naye. Shughuli zake hazingiliani na za kwangu, wala zangu hazingiliani na za kwake. Juma Namusoma amekosea. Yaani huu ni uwazi na ni ukweli na Mungu ni shahidi. Kakosea. Kumwadhiri Sheikh Nuruddin Kishki amekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijatul dawa yake ya mwisho alisema maneno yafuatayo. Alisema ni haramu kwa Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Yaani kama vile mimi nikuue wewe ni haramu. La pili akasema ni haramu Muislamu kula mali ya pupa, mali ya Waislamu au ya Muislamu mwenzake ni haramu. Mimi nimeaminiwa hii asset ya Waislamu na itapanya ni haramu. Ni haramu, Mtume akasema, kuvunja heshima ya Muislamu. Kwa tunapovunja heshima ya Waislamu wenzetu ni kitu ambacho ni kibaya sana. Ila kama mtu ana madhara katika umma, niliwahi kusema mimi wakati fulani Waislamu wengi walinishambulia, acha, na niliyosema ilikuwa ya kweli kwa mtu fulani. Nikaambiwa acha, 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 acha. Nikamrejea Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu nisamehe. Nikaacha. Na nikafanya research, kwa kweli haifai.
Kwa hiyo kumwambia mtu hata kama unajua anafanya hichi kitu anakosea,
Kuna mambo ya kuweza kumwambia mtu. Hata hadharani unaweza ukayasema. Mambo ambayo labda ya kuharibu umma. Unafanya mambo kwa umma, unadhulumu umma, una dhamana ya umma, nayo haki ya kusema. Na sina haja kukutaja jina, naweza nikasema tu kwa jumla. Mfano mimi niseme wewe mzinifu. Sheria na kanuni ya uzinifu kidini mpaka nikute kamba inazama kisimani na tuwe watu wanne wenye akili timamu. Sasa na Mungu ndani ya Qur'an amesema anapokujieni fasiki na habari msiziamini, zifanyieni utafiti. Sasa unaposema kwamba Sheikh Nuruddin Kishki amezini, unao ushahidi wa aina hiyo ili tumhukumu?
Ndio.
Unao ushahidi huo ili tumhukumu? Kwa hiyo tunakuta ni dhuluma. Kwa hiyo kusema hivyo unamdhulumu Sheikh Nuruddin, na kumdhulumu Muislamu wenzako ni dhambi. Haifai.
Watu wanasema Sheikh Nuruddin Kishki kwa nini asichukue hatua zaidi? Maana maneno ambayo alotamkiwa na Ustazi Juma hayafai kwenye jamii, na yeye ni shehe mkubwa zaidi, anafanya kwenye mashindano ya Qur'ani, watu wengi wanamfahamu mataifa mbalimbali. Ungemshauri vipi shehe mwenzako Nuruddin?
Kwanza naomba radhi, mimi sio shehe. Watu wengi huwa sipendi mimi kuchukua nafasi ambayo haikustahili kuichukua. Na wengi wanafikiri naposema hivi mimi nanyemelea ushehe.
Ndio.
Mimi nanyemelea ufalme wa Mungu, sio ushehe. Watu wataumia bure vifua. Mimi ni mhubiri, ni mhadhiri. Mambo ya kusema Mwaipopo sio shehe, ni kweli sio shehe. Mimi ni mhadhiri. Kwa Wakristo ni sana mtu anayejipa uaskofu wakati yeye ni mchungaji au mwinjilisti. Mimi sio shehe, si mwanachuoni, mimi ni mhadhiri, ni mhubiri wa dini.
Ndio.
Sasa labda nijibu swali lako. Umesema katika nini?
Sheikh Nuruddin Kishki anashindwa kutoa uamuzi wote.
Kumchukulia hatua. Ngoja nikwambie, Sheikh Nuruddin Kishki ni mwanachuoni, ni shehe, ni msomi wa dini, na kaka yake Sharifu nani Abdulkadir ni mwanachuoni. Kwanza sifa ya mwanachuoni sio kukimbilia kwenye serikali za dunia. Sheikh yeyote ambaye mcha Mungu akimbilia kwenye serikali, mamlaka za kidunia. Na mimi bahati mbaya namba ya Sheikh Nuruddin Kishki sina, ningekuwa nayo ningeongea naye. Nilikuwa nayo tunaongea zamani lakini ilipotea. Nilituma leo, kesho leo nimetafuta kijana wangu nimemkosa. Kesho kuna kijana wangu atakuja hapa, nitamtuma apeleke delegation kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Nitamtuma apeleke delegation yangu kwa Sheikh Nuruddin Kishki, barua yangu. Nataka nimtake Sheikh Nuruddin Kishki kwanza asamehe. Na nimuombe, nimtake huyu ndugu yangu aombe radhi.
Ustazi Juma aombe radhi.
Juma Namusoma asimame aombe radhi, hiyo ite vyombo vya habari.
Kwa heri kabisa, mimi wala sina fitina yoyote, wala sina chuki na Juma Namusoma, ila nitamwomba tuombe radhi. Kitendo alichofanya ni kibaya, hakistahili kufanya. Na hasa kwa Juma Namusoma kasoma Qur'ani anasema. Na ni kweli kasoma. Wala sina shida, lakini akaombe radhi.
Akaombe radhi.
Aombe radhi tu.
Na Sheikh Nurdin asichukue hatua zozote kama polisi au vipi?
Nurdin Kishki, nasikia huyu bwana alikamatwa ametoka jana. Nasikia, sina uhakika. Lakini nakumbuka siku moja Sheikh Nurdin Kishki aliwahi alimkamata kijana mmoja anaitwa yule Nanjonjo, sijui nani yule. Mimi wakati ule nilikuwa na namba yake, wallahi nilimpigia nikamwambia Sheikh Nurdin, huyo kijana umemkamata? Akasema naam, hana adabu. Kanifanya mambo ya ovyo sana. Mimi nikamwambia mwachie kwa ajili ya Mungu. Sheikh Nurdin akasema, nikamwambia mwachie, ametoa shahada. Nilipofikia tu hapa ametoa shahada, Nurdin Kishki akasema mimi namwachia. Mwaipopo umesema neno zito na kwenda kumtoa. Alikuwa akamtoa, wakakumbatiana, na nasikia sikuwepo alimpa na shilingi 200,000. Alimpa tukamwambia basi Sheikh nenda. Kwa hiyo Sheikh Nurdin Kishki ni mtu wa hivyo, ni mtu wa dini. Sisemi yeye malaika, nayo madhaifu. Sasa madhaifu yabaki kama ya kwake, lakini dini ameishika na anaitendea haki.
Naam, Sheikh, shukran sana kwa kipengele hicho.
Naam.